Makubwa. Oh my God.
Makubwa sasa. Ehe. Ai, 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 ai. Watu wanapiga draft sana. Watu wanapiga sana draft michezo yetu. Oi, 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 oi. Vibe kama lote. Kijana wetu huyu. Tupo naye. Ni aje wazee? Uko poa?
Safi brother.
Kama kawa.
Sana kaka. So good, so fresh and clean.
Nani kafungwa hapa?
Bado tuko on a game, we're rolling.
Si ndio?
Yeah man.
Bwana, no masana.
Huyu jamaa naye alikuwa ni mraibu, anatumia pombe, anatumia bangi, vilewesho vya aina mbalimbali. Sasa leo hii ameamua kufanyaje? Kuja kuachana na nini? Na uraibu. Kwa hiyo anawasikiliza nyinyi mkimkaribisha. Keep coming.
Keep coming back, stay clean.
Stay clean. Sawa, hapa ni familia ya upendo, jisikie huko nyumbani.
Oh.
Hawa wote hawa unaweza kuja kumpa courage mara moja. Ngoja nikuletee kitagi hapa.
Yeah.
Nisubiri, nimekuja na
Bwana washikaji zangu mko poa? Si ndio? Ah, naona afya nzuri, vitu vimerecover. Si ndio? Na wana furaha pia. Mimi nimefurahi kuwafahamu jamani. Mimi naitwa Cutting Master. Au sio? Leo sija na mashine, lakini tutapanga siku nitakuja kuwanyoa wote, au sio?
Yes sir, yes sir, yes sir.
Au sio? Yeah.
That's how you do it.
Yeah.
Sure thing, man.
Na mimi kwa siku nitakuja kuwavalisha wote hapa.
Umesema?
Nitakuja kuwavalisha wote. Sio kuwavalisha kwa jua.
Huyu ana duka la nguo jamani, ana duka la nguo.
Nahisi tofauti. Namaanisha mimi na duka la nguo la kiume, kwa hiyo nitakuja kuwaletea nguo. Yeah, wote.
Ah, mnye mlijueje kweli? Mnye mlikuwa, wewe ulikuwa umeelewa nini? Wewe ulielewaje?
Ah, mimi bana, it's been a while. It's been a while. Kwa hiyo nikasema, oh my God, beautiful girl like that, dressing my body.
Oh. Yeah. Yeah.
Oh, nasema kweli.
Hii nini
hii imeandikwaje hapa? Hebu isome. Yaani kwa siku ya
Yeah.
ya leo?
leo ni kwa sababu leo ndio siku ambayo unaanza safari yako mpya ya kuachana na nini? Na vilewesho. Kwa hiyo hapo nyuma imeandikwaje hapo?
Karibu.
Karibu, kwa hiyo nakukabidhi.
Ah!
Wow.
Baba, hii ya kwako hii.
Mpeni courage bana mwenzangu.
Yay.
Si ndio? Bwana, huko kuna vibe, huko kuna vibe.
Bye. Unajua vipi?
Unataka kuja ujifiche simu hata wiki mbili. Bwana, hii ni soba yenye vibe kinoma noma. Bro, hii soba yako inaitwaje?
Mshono Foundation Sober House, tupo Arusha.
Moshono Foundation. Iko huko Moshono.
Sisi hatuwafungii, umeona watu wapo free tu, nyumba nyingine, yani tunafanya nini, watu wanakuwa free, wapo kama hivyo unavyoona wanacheza draft, wametulia. Hii hapa ni darasa letu hapa.
Aha, okay.
Umeona? Tunafundisha misingi.
Okay.
Ukiweza hivi vitu vyote hivi kukabiliana navyo, upo tayari katika nini? Safari ya upataji nafuu. Kitu cha kwanza ni nini?
Ukweli.
Kitu cha pili? Akili. Kitu cha tatu? Ukiwa unavyo hivyo upo tayari katika safari ya nini? Ya upataji nafuu. Lazima kwanza uwe mkweli wa nafsi, lazima kitu cha pili ufungue akili, na kitu cha tatu lazima kwanza uwe na nia. Umeona, ukiwa navyo hivyo upo tayari katika safari ya upataji nafuu. Kwa hiyo hapa ni darasa ambapo tunawapa nini? Uzoefu, wanatoa experience. Tunakuwa na session 4 kwa siku. Asubuhi kuna session 2, mchana saa 9 baada ya chakula, wakisha kula sasa hivi wanaingia kwenye session ya saa 9, lakini saa 12 jioni wanamalizia session ya mwisho.
Ambaye inakuwa ni kama vile kipindi cha
Kumfundisha yeye tatizo lake ni nini, ili ajijue ni kwa sababu gani alikuwa. Kuna watu kwenye jamii wanalewa, wanavuta bangi, wanatumia vilewesho, lakini wanafanya maisha yao. Ni kwa nini huyu akigusa kwake ni tatizo?
Lakini ni noma.
Hawezi kufanya usafi wake wa mwili, anabeba mafurushi, hawezi, anakuwa tegemezi kwenye familia. Kwa hiyo lazima ajue tofauti yake yeye ni nini. Ni kwa sababu yeye akigusa tu pombe anakuwa ni tatizo, lakini ni kwa sababu gani kwenye jamii kuna watu wengine wanakunywa wanafanya maisha yao? Atakuja kujifunza ni kwa sababu gani watu wanatumia lakini hawana tatizo, lakini yeye akigusa kwake ni tatizo. Kwa hivyo ndo hivyo, mimi namkaribisha sana, jisikie huko nyumbani.
That my man.